Naam, habari, mambo vipi? Leo ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine tena. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Bwana, leo nimesafiri mpaka sehemu panaitwa Miono. Yap, ni Miono iko Bagamoyo, si ndivyo?
Bagamoyo.
Iko Bagamoyo, pwani kabisa. Niko na jamaa ambaye huenda ikawa machoni mwako inaweza ikawa si mgeni, labda ulikutana naye katika mitandao ya kijamii ama ulimuona katika mitandao ya kijamii, lakini nimefanya juhudi za kuweza kumpata na kumleta kwako ili kuweza kumjua yeye ni nani hasa, anajishughulisha na nini na vitu vingi, kwa sababu amekuwa na mambo mengi ambayo kidogo yanastaajabisha, yani sio ya kawaida kawaida. Ana uwezo wa kucheza na nyoka, yani aina yoyote ya nyoka, lakini pia ana mambo mengine mengi ya kutisha zaidi. Kwa hivyo nikaamua nifunge safari kuja kumleta hapa, alafu tuweze kupiga na historia, tuelezee yale yote ambayo yuko nayo. Bana, habari yako mzee?
Nzuri bwana. Karibu, kwema kabisa, karibu sana.
Kwema kabisa. Asante sana.
Ah,
Kwanza bwana, mimi nilikuona TikTok.
ndio.
TikTok kule bwana, kwanza unatoa elimu, lakini pia unawafundisha watu ambao wana changamoto labda kafanya hiki kafanya hiki kafanya hiki kitaalam zaidi.
Mm.
Lakini pia nimekuona pia ulikuwa unacheza cheza na nyoka, alafu nyoka hatari zaidi.
Mm.
Nikasema huyu bwana anaweza akawa ana kitu, na uende kawa watu wakawa wanatamani sana kumfahamu, lakini hawajui ni kwa namna gani watamfahamu. Kwa hivyo nikaona bora nikutafute, na mpaka leo nimefika hapa.
Mm. Ah, sawa, mimi nashukuru sana kwanza kwa kunitembelea ndugu yangu. Mimi kwa majina kwanza naitwa, majina halisi naitwa Hassan Afadhali Suna. Lakini kwa sasa hivi yani kwanza hadi mimi mwenyewe nakuwa na hamu ya kulitambua ya kulisikia jina langu halisi.
Yeah.
Kwamba sasa hivi nimezoeleka sana kwa jina la Skoza Msai katika mitandao yote ya kijamii.
Skoza Msai.
Msai, Skoza Msai.
Nilikuwa na swali hapo kwamba sikuwahi kwanza kulisikia jina mtu anaitwa Skoza au Msai, Skoza Msai.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka kujiuliza kwamba hili lina maana gani?
Mm.
Yaani Skoza Msai ni nini maana yake sasa?
Mm. Ah, hilo Skoza hilo, yani Skoza ni jina ambayo unajua kama mnapokuwa mko watoto watu mnaweza mkapeana majina tu, umeona?
Ndio.
Kwa nilitokea kupewa jina la Skoza kwanza. Ila baada ya kuzoeleka na baada na vitu vyangu ambavyo nilikuwa nikifanya ambao ni utofauti nilikuwa niko nao, umeona kwamba naweza nikazungumza kitu, umeona, kikaja kikatokea kwamba labda nililala nimeota hivi nikawaelezea watu, ikaja ikatokea, unaona? Yani nikawa kama nina utofauti tofauti fulani yani katika yani tofauti na vijana wenzangu wengine.
Maajabu maajabu.
Vitu fulani vipo hivyo, umeona? Kwa sasa ndo nikaongezewa na Msai, yani maana ya Msai ni sawa sawa na mchawi.
Kwa lugha gani hiyo?
Hiyo ni Kizigua.
Kizigua.
Msai.
Msai mchawi.
Mchawi. Kwa sasa watu walikuwa wakinitania hivyo Skoza Msai, Skoza Msai, yani Skoza mchawi, mchawi, kutokana naweza nikamwambia bwana kuna kitu fulani kitatokea, basi mwisho wa siku unakuja kweli unakiona kinatokea vile vile.
Sasa.
Watu walikuwa mwanzo walikuwa hawaelewi elewi yani, umeona? Lakini mwisho wa siku ndo wakaja wakaona kwamba huyu kweli kuna vitu fulani kwa tofauti. Mimi mwenyewe pia nilikuwa ni mbishi sana, umeona? Nikisema ni mbishi kwamba sisi katika familia yetu asilimia kubwa sana wote, yani niseme kwamba babu, maana mimi huku ni upande wa kwa nani, kwa mama huku, kwa babangu mimi ni Bagamoyo. Umeona, Bagamoyo kabisa mjini kule.
Sasa.
Lakini huku Miono ni upande wa kwa mama. Kwa hiyo mimi nimekuwa nina mazoea sana ya upande wa kwa mama huku, umeona. Kwa hiyo pia vile vile sasa tangu zamani sisi tamaduni zetu tangu za wazazi, za wazee, mababu na wajomba, tamaduni zetu sisi ni kushika nyoka, kucheza na nyoka hivi ni kawaida ipo kwenye familia yani.
Yaani ipo kwenye familia.
Hata mimi mwenyewe sijajua kwanza kwamba nimeanza lini, kwa sababu nimejikuta tu nipo tu katika taaluma hiyo hapo hiyo. Lakini mimi nilikuwa ni mmoja wapo sana katika kusema kama kujitangaza vile katika mitandao, kujitangaza vipi kwamba watu waone kwamba kitu fulani kinafanyika kwa watu fulani, lakini ni kama mchezo, wala sijachukulia kama kitu cha ajabu, kwa sababu siku tunaona vitu vya kawaida tu.
Yaani tangia unakuwa yani mdogo, yani nyoka we kawaida kutana nao ndani na nini,
Na kuwa yani ni kawaida sana, yani kawaida. Yani sisi tunalala nalala ndani, nyoka ninao, kama ni kwenye neti, kama ni kwenye nyumba, nyoka yani wapo.
ni kwamba yani
Umeona? Yani kwamba tumeshazoea, unaweza ukakaa tu unakula chakula, nyoka akadondoka tu kwenye chakula pale, kwa wageni watakimbia, lakini sisi tumeshazoea vitu kama hivyo.
ni kwamba mnaishi mazingira ambayo nyoka wanapatikana wengi, ama mnapokuwa nyinyi nyoka huwa wanakuja tu wenyewe automatically?
Hapana, yani sisi kwamba pale tunapokuwa pale nyoka huwa tulikuwa tunafuga, niseme tulikuwa tunafuga kwa sababu sasa hivi kidogo kuna itilafu imetokea. Umeona? Unajua kila kitu kina utaratibu wake.
Sasa
Nikizungumzia hivyo nazungumzia upande wa serikali. Na ndio maana hata sasa hivi katika TikTok wenyewe sipo tena katika upande wa kufanyaje wa kuweza kushika nyoka, kutokana na utaratibu ule sikuweza kukamilisha kwamba nilihitajika vibali, sasa vibali sikuwa na uwezo navyo. Kwa hiyo sasa nikaona nifanyaje, niache, kwa kuwa nina mambo mengi ya kuweza kufundisha, umeona, kuelekeza. Lakini nyoka sisi, mimi nilichukulia kama mchezo tu, lakini watu walikuwa wakiona maajabu. Sasa mimi nilikuwa nashangaa mimi mwenyewe kwamba mbona hivi vitu vya kawaida kwetu, lakini unakuta mtu anashangaa anaona maajabu.
yani kama labda mtoto anachezea ndege,
Yani ndio hivyo, iko hivyo yani. Yani iko hivyo.
lakini walikuwa ni nyoka wa hatari wale.
Wa hatari sana na tumewazoea kwa sababu sijui hata nizungumze vipi yani. Nilikuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuelekeza pengine, na pia bado sijachoka. Mungu akijalia kama nitakuja nifanikiwe, nipate hivyo vinanio vinini labda vibali, basi nitarudi kiupande mwingine na nitaelekeza mpaka dawa ambazo za nyoka ambao wanasema kwamba hawa hawana dawa duniani. Mimi nitaelekeza, kwa sababu kuna nyoka ambao wanasemekana hawana dawa duniani, lakini sasa dawa ipo.
Sawa, sasa kabla hatujafika huko, ningependa kufahamu historia yako kwa ujumla, yani mtu mpaka unafika huko hiyo hatua kwamba una uwezo wa kucheza na nyoka, unatibu watu, unafanya vitu vingi sana mpaka unaitwa msai, hiyo mchawi, ujue hauwezi tu kuwa ni umeamka umelala umeamka ukawa hivyo. Labda ilikuwaje kuwaje, yani historia yako.
Yeah. Historia yangu kwanza, mimi niseme kwanza, nilikuwa mimi mwenyewe, mimi kama mimi nilikuwa ni mtu ambaye kwanza napenda mziki sana, umeelewa? Kuimba, nikisema mziki, kuimba, nishawahi kuimba mziki, na pia vile vile nilikuwa ni mtu wa kupenda sana maigizo, movie. Naweza kusema kwamba nishafanya movie, lakini movie yangu ya kwanza nakumbuka nilifanya na watu kama wawili, naweza nikawataja nafikiri, au watatu.
Sawa sawa, hakuna ubaya.
Kuna Mzee Magari katika hiyo movie, nikawa na Insiuka katika movie hiyo hiyo, nikawa na Bambucha na wengine, lakini ile movie hiyo ilikuwa ni muda kidogo.
Ma legend yao wote, maanake walikuwa wanafanya zamani kidogo.
Kile movie ilikuwa inahusisha masuala ya nyoka. Nyoka wanakamata watu nini, wanaua. Nimefanya hivyo, umeona. Na nikaja nikafanya tena kipindi hiki cha mwishoni mwishoni, nikafanya na marehemu Mzee Jengua, ni ya kiasili nayo, lakini pia nyoka walikuwepo, umeona. Lakini kabla yote hayo, mimi hivyo vitu ndo nilikuwa napenda sana kuendelea navyo, kwamba niimbe mziki. Ila sasa changamoto iliyopo hapo kwamba mimi huku kama nilivyosema ni upande wa umamani kwa mama huku. Kwa hiyo mjomba wangu ndo alikuwa fundi mkubwa sana wa nyoka, ambaye anaitwa Juma Nasoro. Yeye uganga aliachiwa na baba yake ambaye anaitwa Nasoro Malema. Sasa alikuwa anaitwa Juma Nasoro Malema. Umeona? Yeye alikuwa akiona jinsi gani mimi nahangaika na sanaa za mziki, alikuwa akiona jinsi gani nahangaika na sanaa za movie, alikuwa ananiunga mkono. Lakini kitu kikubwa alichokisema kwamba yani alikuwa akiwaambia hata ndugu zangu wote wakubwa pale, kuna kaka yangu Mnimbo ambaye sasa hivi ndio kiongozi katika familia, ambaye masuala yote amekabidhiwa yeye pale nyumbani. Akaambiwa kabisa kwamba bwana huyu atafanya mambo yake, atarukaruka, lakini mwisho wa siku atakuja aje kuwa mganga tu. Sio, umeelewa vizuri?
Yani uzunguka utakavyozunguka,
Nitakavyozunguka, lakini mwisho wa siku nitakuja kuwa mganga. Na mimi nikapuuzia. Umeona?
ulikuwa unaga hizo ndoto
Sina hizo ndoto. Ni kiukweli, kwanza katika watu walikuwa wanadharau kwanza, mimi nilikuwa ninadharau sana. Yaani nyumbani mimi nilikuwa ninadharau kwanza, kwamba kwanza nilikuwa siamini kama uchawi upo. Sio, umenielewa vizuri? Uchawi upo mimi siamini.
ushirikina, yani stori hizo za watu ambao hawajasoma.
Yaani nisiamini kabisa. Lakini sasa kwa matukio yalionikuta ndio nikaja nikasema kwamba kweli hivi vitu vipo na hivi vitu ni vya kuvifuata. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi niseme kwamba vitu vingine unajua huwezi ukaacha moja kwa moja bado, na niseme nagusagusa, ila kwamba sasa hivi nimezama sana katika swala hili kutokana na ninaona hata vile ninavyovifanya, nikimfanyia mtu jambo kweli unakuta jambo linaenda sawa, sio hapa tu kusema hapa nyumbani labda kijijini hapa, hapana, mpaka nje hapa, mpaka nje pia mipaka ya Tanzania huko. Nafanya kazi za uchawi, tuseme ni uchawi kitu kama hicho kwa sababu ni msaa, ila ni tiba tuseme, lakini zinaenda
Sasa unajua umesema kwamba kwa matukio yaliyokukuta ndo ukaamini kwamba sasa kweli uchawi upo
Na uganga upo.
na uganga upo. Sasa mimi nimekuwa na shauku ya kutaka kufahamu hayo matukio yaliyokukuta mpaka ukaamini ni matukio gani? Yani ilikuwaje kuwaje, tukio gani na tukio gani yaliyokuwa yametokea moja baada ya jingine, sasa ukasema ya kweli hapa sina namna, ukasarenda ukaacha mziki na hivyo vitu vingine ukajikita huko.
Matukio ni mengi sana, ila labda nitajaribu kuzungumza tu ambayo nitakayoyakumbuka yale.
Sawa sawa.
Umeona, kwa sababu ni muda mrefu pia vile vile. Umeona. Ninakumbuka kuna kipindi fulani tuliendaga porini tukiwa na mzee. Umeona? Tulienda porini kule. Tumeenda porini, ilikuwa ni sehemu ya hifadhi, maana tuliitwa, kulikuwa kuna nyoka alikuwa anasumbua. Umeona? Kuna sehemu walikuwa wanaita Matipwili, iko karibu na Saadani. Kulikuwa kuna sehemu nyoka anasumbua, sehemu ya reli, wanaita railway sijui kitu kama hicho.
Sehemu ambayo njia ya treni.
Njia ya treni, lakini kuna sehemu ilikuwa haifanyiwi usafi kiasi kwamba ilifika mijani ile, hata treni ikipita yani kama inapita chini sasa, majani juu huko.
Ah, okay.
Kutokana kulikuwa kuna nyoka yani kuna nyoka alikuwa mkali sana pale, kwamba hivi watu wakipita wanakaa pembeni huko.
Pori.
Unajua kuna watu huwa wanapumzika kwenye machuma ya treni huko pembeni. Sasa yeye anasimama alafu anakuwa anapiga. Sasa kwa bahati nzuri anakuwa akipiga, treni inakuwa imepita kwa mtu, anaenda anagonga katika chuma anarudi. Ile sehemu ilikuwa haifanyiwi usafi kutokana na matukio hayo. Sasa mimi na mzee wangu na wengine tukaenda pale, umeona, kwenda kumtafuta yule nyoka. Kuna mzee mmoja, sijui nielezee, sijui ni vipi, umeona. Kuna mzee mmoja alikuwa yuko hapo hapo, naye alikuwa anasema kwamba ni mganga mkubwa sana Matipwili. Sisi tulienda mara kwanza porini kutafuta, tukarudi tumekosa. Mara pili tumerudi tumekosa. Ndio akatokea huyo mzee akasemaje, hao wamekuja bila taarifa yangu mimi mfalme, kwa hiyo sasa hawatopata hata mjusi. Sio, umeelewa vizuri kwenye himaya yake, lakini kwamba yani tumeenda kitoto yani.
Yaani mnaingia kwenye himaya yake.
Kwa hiyo sasa ilitakiwa tumuone, yani sisi yani hakuna chochote.
Toe taarifa muage.
Tutoe taarifa kwa mkuu, bwana tumekuja mkuu, tumpigie magoti hivi na hivi, bwana tumekuja hapo, atupe ruksa ndo tupate nyoka. Maana sasa baada ya hapo yule mzee akasema kweli hizo kauli amezungumza huyo mtu, yupo huyo mtu, akamtaja na jina, mimi hata kumkumbuka simkumbuki. Basi mzee ndo anauliza hivyo, huyo mzee marehemu Juma Nasoro akasema basi sawa, kama mna uhakika azungumza hivyo, ngoja mimi nifanye vile ninavyoweza, lakini nasema kwamba mimi yani nina uhakika kwamba nitatoa nyoka na atapatikana.
Sasa anauliza hivyo mzee wako sasa. Ah, okay.
Kwa hiyo mwambieni azidi kufanya alichokifanya. Sasa kwa kuwa nimegundua na mimi naenda kufanya.
Sawa sawa.
Umeona bwana. Basi sisi tukaenda polini kule siku ya kwanza, umeona, tukaenda tumetega dawa kule, kwa sababu kweli alikuwa nyoka sio wa kawaida. Tumetegwa dawa pale, tegwa dawa. Siku ya pili tukarudi kule tena polini. Siku ya pili, siku ya kwanza tumetega dawa, tukarudi nyumbani. Akawa anazidi kuongea maneno, umeona wamerudi. Maana sisi tukirudiki tunachezaga, kuna ngoma yetu yenyewe tunaita ununguli, tunacheza pale, watu wanakuja, tunatambika tambika pale. Sasa akaja akaona hawajapata kitu kama tulivyosema, watu wakawa wanadharau wengine pale, ah, kweli hamna kitu bwana, hao bwana, yule mzee ndo kiboko yule, hatari sana yule, sio mchezo hapa sisi, anaogopeka yule.
Ndo hatari yule.
Mzee akasema sawa, tukaenda zetu safari. Siku ya pili tena ndo tumeenda kuangalia dawa zetu tulizozitega. Kwenda kule sisi kwanza pia tukakutana na simba, cha kwanza hicho, kwa sababu ni simba sio mnyama mmoja, ni wanyama, kwa sababu mle si unajua karibu na hifadhi ya Saadani, na tulipewa mpaka magemu, lakini magemu sasa wakashindwa kutokana na sisi tuweze tukatoka kuanzia asubuhi mpaka jioni hatujala kitu.
Simba mnyama huyo. Ah, okay.
Maji tunayokunywa sisi tunakunywa miti ile ya kukata, kuna miti fulani sisi tunaita matamba, unakata Unakunywa. Umeona? Sasa wale akasema bwana, sisi hii kazi hatuiwezi. Mzee akasema tupeni ruksa tu. Kuna wanyama wakali mtaweza? Akasema sisi tunaweza. Yaani mzee mwenyewe akasema kwamba sisi tunaweza, hakuna kinachotushinda. Nyie turuhusini tu tuendelee, kapumzikeni huko. Umeona? Basi sisi ndo tukaingia, baadaye tukaja tukakutana na simba kundi. Kuna simba ambao wanatembea kikundi.
Kimakundi makundi.
Na kikundi yani sio wanahitaji, unajua wenyewe, lakini makubwa yapo na wengine size ndogo ndogo. Sasa tumekutana nao hapa na hapa, yani kwenye kichaka, unajua ile kwamba mtu unatoka umeingia kichakani, mnatoka hivi tu, mmekutana nao hapa na hapa, alafu wamesimama wanakuangalieni, aisee, yani ana kwa ana hapa, tit for tat wanasema wenyewe sasa hivi.
Ana kwa ana.
We, yani mimi mwenyewe sikuamini kwanza, nikasema hapa sasa leo tumekwisha.
Wakati huo una umri gani wakati huo?
Kipindi hicho sina umri gani, ilikuwa kama mwaka inaweza ikawa kama mwaka 2000, inaweza ikawa 2014 sijui ile.
Bado kijana mdogo sana.
Niko mdogo mdogo kama 2014. Basi nikasema hapa sasa leo tumekwisha. Wengine wanalia, wanampandia mgongoni mzee, wanampandia mzee akasema tulieni.
Kila mtu anamfuata mzee, anajificha.
Kila mtu anafuata mzee, lakini mzee akasema tulieni hapo hapo. Kila mtu alipokaa atulie hivyo hivyo hapo. Yaani akawa anatufokea sasa. Maana kila mtu kashachanganyikiwa pale. Akasema hakuna kukimbia mtu wote, mtulie hapo. Sasa hapo mimi ndo sasa hivi akili ikanijia, nikasema kwamba kweli dawa zipo na uchawi upo.
Ehe, ilikuwaje hapo?
Yule mzee bwana, sisi kuna vikoba vyake mwenyewe tunaita kama kimkoba au dunga, sisi tunapenda kuita dunga. Yaani mfuko wake mwenyewe kidogodogo hivi, yani hivi.
Kiasili. Kiasili ni dunga.
Tunaita dunga, ni hivyo kitu kama dunga, lakini kama kipochi fulani hivi.
Ah, okay.
Unaona mzee akasema tulieni hivyo hivyo, akafungua chap. Alipofungua akatoa kuna dawa yake akamimina kwenye mkono, akarudisha ile, akachukua kuna majani akayachukua pale, akayafikicha, akachukua dawa ile akafikicha, alafu akapuliza. Sijui mwenyewe sijui kaongea maneno gani kwa kweli. Akasema wafukuzeni. Hata hapana.
Yaani mnafukuza kama mnafukuza mbuzi au kuku.
Anasema wafukuzeni, yani mtu huna kitu, mwingine akashika fimbo anasema fukuza. Kila mtu akasema hapana. Fukuza nimesema. Watu kila mtu haamini.
Na simba wameganda wakati huo.
Wamesimama wanatuangalia tena ni waacha masiala bwana.
Wamefura.
Yaani kwamba sisi tulikuwa tunasema tunakamatwa. Basi mzee akaanza yeye pale. Kuanza yeye mzee, wale wakageuka. We. Tuliwakimbiza kama mbwa.
Acha basi. Kwa pale mkahisi kama mnakimbiza mbuzi sasa.
Kia uongo, tukasema yani acha kabisa, yani tunawakimbiza kweli.
Hawang'ati.
Unaona simba hivi mkia kaukunja, yani mzee anakimbia kiuoga. Piga tena tunafanya kurusha mpaka mawe tunawarushia. Lakini wengine tunakimbiza ile kiuoga, unajua kwamba hatuamini kile kilichotokea pale.
Aha.
Tukaenda kutoka hapo, wale wameondoka, mzee akasema hapa walipo tulipowakuta tulale hapa hapa. Siku ile tulilala pale, hatukuondoka. Kuna dawa zake kafunga kafunga, tumelala. Basi usiku wanakuja wanasema nyinyi achaneni nao, umeelewa?
Yaani wanazunguka tu lakini wanawaacha.
Mule mule hakuna chochote, nasema nyinyi fanyeni mambo yenu, sisi tunakaangaga bisi usiku, tunakaanga bisi tunakula usiku, lakini nasema hakuna mtu kuwa na pressure yoyote, ila tu usitoke nje hapa.
Nje ya hiyo mipaka ya dawa aliyoweka.
Tumekoka moto pale mzee nini fresh, umeona bwana. Basi kumekucha pale, tukaenda katika mitego yetu wenyewe ile. Marahaba, jambo. Haya, umeona, tumeenda kwenye mitego yetu pale. Mzee akasema kwamba chukueni dawa hizi, kila mtu akawa amepewa dawa. Tulipopewa dawa tukazunguka, kuna mitego ambayo alikuwa katega, tukaenda tukamkuta yule nyoka. Yaani kwamba wengine wote wamepita pale, umeelewa? Lakini yule wengine wote wamepita.
Nyoka wenyewe.
Ndio kawaida iko hivyo yani. Ukiwekwa mtego kwamba wote watapita, lakini aliyefanya tukio lazima akae pale, hata kama nyoka ameua, tukiacha huyo, lakini hata kama ameua kwamba tunamkamata kwa mtindo huo hapo, kama atakuwa ni wa mazingara.
Target.
Kuna mitego inategwa, akija wote wanavuka pale, akija yeye anasimama pale. Basi bwana, kutoka pale mimi kwanza niliamini kwamba uchawi upo kwenye simba. Nilikuwa mbishi sana. Hapo ya pili hiyo nilikuwa nimeizoea hiyo, kwa sababu kabla ya tukio hilo nilikuwa najua kwamba mzee anaweza kutengeneza afu nyoka akasimama pale, kwa sababu tangu nakuwa naona hivyo. Umeona? Nikawa naona kitu cha kawaida tu, si nimeshazoea. Basi tukaenda tukamchukua ile nyoka.
Ambaye alikuwa kwenye
Alikuwa katika
alikuwa ni wa aina gani?
Yule nyoka alikuwa niseme ni wa maajabu, unaweza kusema kama sawaka kama ni, lakini alikuwa ni nyoka ambaye anabadilika badilika hata rangi ukimshika, maana hata wakuu pia wa serikali walinani walishapiga naye picha, lakini hata picha ukiangalia unakuta hapa kuna rangi hii, hapa kuna rangi hii, tofauti tofauti. Alikuwa ni maajabu.
Kumbe ni wa kishirikina.
Iko hivyo, na ndio maana yule mzee alikuwa akazungumza hivyo. Basi kutoka hapo kuna wengine sasa akasema sasa nataka nimuonyeshe yule bwana ambaye alikuwa akasema kwamba mimi nimekuja, yani nimeingia kwenye maa yake bila ruksa.
Kwamba hutafanikiwa.
Sitofanikiwa. Sasa namuonyesha, nataka mkamate mpaka mijusi. Bwana ndugu yangu wewe, pazuri hapa bwana. Tuliwakamata nyoka, yani kila mtu alirudi sijui na